Akitaja changamoto zinazokabili jumuiya hiyo, mudiru kutoka shule sekondari Partimbo maarufu Ashraf Ramadhan amesema kama hazitotatulika zinaweza kuifisha jitihada zao.
Ni uhaba wa miundombinu ya kufanyia ibada kama vile msikiti pamoja na mabusati. Na changamoto ya tatu ni uhaba wa walimu wa somo la ADK. Na swala lingine ni uhaba wa vipindi vya dini. Katika shule zetu tunabanwa sana katika swala la vipindi vya dini, mpaka tunakosa hata ule muda wa kukumbushana sisi vijana wa Kiislamu kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu.
Wakizungumzia umuhimu wa kongamano hilo, viongozi wa jumuiya hiyo hapa wanaeleza.
Kutokana na kongamano hili la Welcome Ramadhani ni linalenga hasa katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia katika kukusanya watu hawa katika kongamano hili ili kuweza kuijua fadhila ya mwezi huu.
Tumeona katika Welcome Ramadhani watu wengi walikuwa hawana elimu, lakini kutumia kongamano hili watu wamepata elimu juu ya Ramadhani, juu ya swala na juu ya mambo mengine.
Tunatakiwa tuwe tunachangia masuala ya futari kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari na wale wanaokaa bweni, lakini vile vile lazima tuwe tunapata nafasi ya kukumbushana kumbushana. Hichi ndio kipindi cha kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu mwezi huu wanachuoni wetu wanatuambia ndio kipindi ambacho ilishuka Qur'ani.
Tushikamane katika ukamba wa Allah, hakuna kufarakiana. Kwa mantiki hiyo ni kwamba katika kongamano hili kubwa zaidi nilichojifunza ni umoja, lakini pia kwangu mimi natamani sana kama hili lingekuwa linafanyika kila wakati na si kwa eneo tu hili la shule kama hapa Kibaha, lakini ikiwezekana hata kwa maeneo tofauti tofauti.
Kiongozi wa msikiti Saif Al-Hadz iliyoko Kaloleni, Abu Bakar Hamis Mgaza, ameshauri namna bora ya kusaidia jumuiya hiyo, huku Sheikh Sharifa Afdhal akieleza namna atakavyowasaidia jumuiya hiyo.
Kuhusiana na swala la elimu ya dini mashuleni, shule za sekondari na shule za msingi, napenda kushauri kuanzia uongozi wa mkoa wa Manyara pamoja na uongozi wa wilaya ya Kiteto BAKWATA, ni lazima wakae na kuangalia namna gani wanaweza wakawasaidia wanafunzi wa mashuleni kuweza kuisoma dini, kupata elimu iliyokuwa sahihi.
Na mimi kama mgeni rasmi, kuna mambo ambayo yamezungumzwa hapa ambao ni ya muhimu sana. Mfano vitabu vya dini, mfano mashaf na juzuu za kusomea. Mashaf na juzuu nimegawa, madaris nyingi nimezigawa na misikiti nimegawa. Kile kilichobakia nyumbani kwangu, ile mashaf nitaangalia ipo mingapi, na juzuu nafikiri zipo zaidi ya 50. Nafikiri hizo mnaweza mkazipata, wanatamsia, mkaendeleza shughuli yenu ya dini.
Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Sayari ya Iman.